Hello, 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 good people, and welcome back to GRACETIDE MEDIA. Leo niko hapa na kijana barubaru, kijana barubaru, kijana mwenye misuli. So maybe he'll introduce himself. He's a very young man. Sijioni ati yeye ni namwangalia. But anyway, he's a very young man and wametoka shule, but it's good to hear from them as well. Eh? Amekuwa na tabia hapa na pale, but kwanza acha tumjue. Young man, introduce yourself. Who are you?
Ni aje majamaa? Mi naitwa Daniel Mburu. Mi ni dancer, mi ni choreographer. Yes. Na huyo ndo mimi. Mi nimeokoka.
Wow. Jana ameokoka hapa mbaya. Unfortunately, my other host hajawahi sema ameokoka, but anyway, leo kijana amesema yeye ameokoka, which is good. It is really hard to realize that young people pia wanaokokanga. How old are you?
Niko 17.
Your children. Good. So, Dan, Daniel. Do I call you Daniel or Dan?
Yote inaweza make sense.
Eh,
Dan ama Daniel ama Dani. Unajua siku hizi nimesikia naitwa Dani.
bado unasoma?
Bado nasoma.
Okay. Mlienda strike.
Hapana, sijaienda strike.
Hii strike imekuwa ikihappen we
Ah ah. Shule yetu imeguardiwa na maaskari. Saa hiyo tabia ya kufikiria kufanya vitu.
Askari utumishi unajua inakuwa guarded na
Utumishi is another case.
no, inakuwa guarded na
Hao tu.
si hata askari, ni jeshi,
Ni GSU.
ni jeshi.
Ati jeshi. Utumishi.
Eh.
Unajua yao ni different. Yao hao wanaletwa ile kupiga tu survey. Yetu wako hapo 24/7.
No, the camp is right there.
Kitu moja mi nashangaanga kuhusu utumishi. Walifikiria nini? Unajua it's not
No, that is hiyo ni swali mimi ndio nafaa kukuuliza. What is going in your minds, guys? Ndio mfike mnafanya story kama hizo, mnataka kuchoma shule, you threatening the teachers here and there. What is really happening? What is going through your minds?
according to my mind, mi naona ni peer pressure. Because we are doing things we think is iko sawa, iko normal. Si tunaonanga tu iko poa. Unajua tena, I think sisi tunaonanga ni kama tuko na time mob shule.
Okay.
So tunaonanga tunaweza jipea midterm ama closing mapema.
So kitu mnataka ni midterm ama closing.
Hiyo ndo tunataka. Kaa tu home. Mi I think tunaonanga tu home is the best.
Uka home. So hii kitu mliambiwa education is the key, already nyinyi mko na key.
Si tuko na key ya kufungua. Tulishafungua.
Eh. So masomo hamtaki.
Ala, tunataka
Na ujue kukaka na atasikia.
ataona.
Eh. Hutaki masomo. What would you want to be?
Nataka kuwa neurosurgeon.
Bado unataka strike, mkae home. Neurosurgeon mgani unataka kuwa watu?
Hapana.
Eh.
Okay, let me get this straight. Let me tell, acha sasa niwaambie.
Get it straight. It's bending. Uh-huh.
Unajua sasa watu wengi na matini wengi wanafanya kitu wanaona.
Okay.
Hawafanyi kitu juu ya vile wako, wanafanya kitu juu wameona. Ndio maana nimekuambia ni peer pressure inatuguide. Hawa wanataka kufanya kitu kama I'm very sure wenye walifanya hiyo mambo ya utumishi, they did it for their own peer pressure thing.
Okay.
Juu sasa tunaona, I think tuliwatch news, one of them was laughing akiwa koti. Was laughing literally ana smile. So unaona they are doing things as if they are doing it to be fame, wako na hiyo famous, lakini hawajui inawa destroy wao. So me I think tu ni peer pressure.
So in your opinion, are you defending them or?
Mi siwezi defend. Nasema peer pressure ndo tuko nayo mingi.
Uh-huh.
Ni hiyo ndio inatuguide. Sahi.
Okay. So if the government was to bring back Kiboko, will you be for that?
Kiboko.
Yeah.
Si sana.
Why?
Unajua Nelson, unajua sasa shida yenyewe watu wazee, acha niache kuita watu wazee.
Guys, nimezeeka already. Eh?
Watu wakubwa, amfikiri of what us as teenager are going through.
What are you going through?
Hey! Unajua ukisema ni kuhusu kiboko, si walimu wote wanajua kutumia kiboko.
What do you mean?
Majamaa, sasa nyinyi mlikuwa mnaona vile watoto wanauliwa na kiboko. Hadi nyinyi mliona. Mliona mtu akivunjwa mkono na kiboko tu. So I think wakirudisha kiboko, irudishwe tu na nini yake, na guidance zake.
Na?
Wasichapa, unajua walimu wengi wanatoanga pressure through kiboko.
Okay.
Juu kama mimi nishikula kofi na mwalimu, wala niliona ni kama ni mwana maisha yangu tangu nizaliwe. Kofi tu.
Kofi tu.
Imagine singekuwa kiboko.
Sasa si wenye tulikuwa tunapigwa na mawe.
Sasa hiyo ni kitambo na sijui mama anapenda kuleta vitu za kitambo saa hii.
No, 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 no. That's why we are what we are. That's why we are responsible. Sikia tulichoma shule. Hii story na kuchoma shule mlikuja nayo after kiboko imewekwa kando. There was no punishment. Sijui unatumwa home unaenda kukaa na, in fact hiyo kutumwa home ndio unataka. Unaenda unatumwa home, wao wanasikia ni kama umekupunish, but behind the scene you love that.
Wengi Hadi watu wengi suspension thing wanaipenda. Expulsion, they love it. Okay, about the cane. I think inafaa kurudishwa. If anyone politician is seeing this, you have to talk about this. Viboko zirudishwe. I think most of us, I think tunaanza kujilag down juu tunaona kiboko haiko, hatupigwi. The punishment you have been given sijui ni kufyeka nyasi, kuokota karatasi, which everybody is looking at it right now as normal thing. Na haifai. And even these things. But yeah, kiboko irudi.
But role ya mzazi kwa all this mess, mzazi wako yeye anaichukulia aje mkimess? What do you think your parents feel like when you guys mess? Because I remember time hii time ya utumishi, there were some parents wenye walienda kuteta that their children are there, and what the same parents that their children walichoma watu kwa dom wanateta they are under 18, we have the right to see them, we want to know where they are, yet their children are alive. What do you think the parents, what is the role of the parents in this mess? Kama wazazi wenu tu, do you think they are to be blamed or you guys?
Sidhani mzazi ako to be blamed. Okay, kidogo eh.
Ehe, hiyo ehe ni ya
Kidogo eh. Juu sahi kwa hii generation tuko ya ma-Gen Z.
Yes.
Most of the students or even us tuko sawa na anything that is continuing, that is happening. Si tuko sawa. Lakini wazazi wetu most of the time utapata wanakukalisha chini, they talk to you through it. Kuna watu wanasaidika na hiyo. But kuna wengi wanaona my parent hawanichapangi, which wanaona so I can do anything, watakuja wafanye. So I think pia wazazi kidogo we should be like those. Yes.
Okay. So wazazi wana feel like watoto hawafai kuchapwa, wengine wana feel like they should be, right? Okay. And watoto, wewe ukikuwa punished by the teacher, do you think you have the right to go inform the teacher, I mean your parents, about the teacher? You made a mistake na mwalimu akakupunish. Is it right to go inform the parents?
Kwangu mimi siwezi. In fact mimi nitarudi sasa nichapwe tena. Na I think hiyo kitu ilitoka kitambo.
Ah.
The moment mwalimu amecorrect ni kama mzazi. So I don't think unafaa kuchukulia hard uende ukaambie mzazi. Okay, wazazi wengi si wana support kitu kama hiyo. Walimu wanachapa watoto, watoto wakienda inakuwa big, inakuwa kesi kubwa. So I think hadi nyi parents you should try to, unajua mkiwa train sahii wakuwe soft.
Ah.
Yeah.
So To you, kuna role wazazi hawachezi kwa hii mess yote? What do you expect them to do?
Wazazi, I think say we should be serious about what we want with our kids. What you want, mimi sina mtoto. What you want with your kids.
Okay.
Juu the moment utamess sahi, watakuwa hivyo. Na I don't think kuna mzazi sahi anaweza taka mtoi wake akuwe I wish.
Okay.
So yeah, we should be at least we should try to manage our kids.
So in other words, Dan is saying that kiboko irudi na wazazi they have to take responsibility. I think what is there is that most of the teachers currently, they are way too young and they have their burdens, they have a lot of pressure, their job is not jobbing and the salary is pathetic. Kijana ni Gen Z, msichana Gen Z hapo, and then you entrust these people to instill morals. This won't happen because huyu ako pale amalize syllabus. At the end of the day anajua huyu hata akisumbua, at the end of the day, yeah, ako na salary. And by the way, that's one thing you guys should know. Mwalimu nyinyi hata mkisumbua mchome shule, salary yao itaingia and your life is messed up. And by the time you guys are doing this nonsense of kuchoma shule, kuchoma wengine, you will never recover from that. That I can tell you for free. You will never recover from that. That thing will stay with you, will haunt you for the rest of your life. And your life is ruined. No company will employ you. No government will employ you with that record. Because the good conduct hautakuwa nayo. So the students out there, najua sahi mko holiday. Man, you are not bigger than the system. You're not bigger than the government. So there are people that were there before you. Hatuyuko hapa kwa bembereza ati oh ndio msifanye. You do whatever you want to do, but tomorrow we will be there. We will be there to see the result. Tutakuwa hapo na tutakwambia we told you this. Tulikwambia this and you didn't see it. I remember during our days tulikuwa tunaekelewa viboko. Ah, shit. Tulikuwa tunaekelewa viboko sana. We had an head teacher called Mr. Okech. Okech could chase you hadi kwenu. Hadi kwenu.
Wakugonge.
Simply because the bell has been rung but you are not moving towards the class. Sasa nyinyi hata hii makosa ya kuchoma shule hamtaki mgongwe. Nasema ati oh it is extreme. Okay. Anyway, that's just my idea. Okay? So wazazi, kindly, you have a very big role. Hii story na mtoto ana misbehave na unasema ah, mwache tu atalia. Atalia nini? Acha alie. Because hata Bible inasema spare the rod.
Spoil the child.
Exactly. So watoto wetu wako spoiled juu you spared the rod. Unaona akiwa corrected, akifanya makosa they should not be corrected simply because atalia. Mwache tu akudunge tu kidogo atalia. Huh? So hiyo story mwache. Ni ufala, okay?
Mwache.
Good.
Whoever is doing this, whoever is doing this, mwache.
But he's a good boy.
Because wewe umeenda shule kutafuta certificate, msee mwingine ameenda kutafuta grade itampea job. Wewe umeenda kutafuta certificate, you do your thing. But always know whatever your parent is going through, itakurudia wewe. Tunamboga inaitwa karma.
Karma.
It's real. Whatever you will do right now, it will come back any other way. Itakam tu. So we unakama hapo unachoma shule unadhani itakusaidia, inakumess wewe. But then it will really mess you because us as the one tumeendea grades and the others. Tuko class tunasoma, then you unachoma. Mi sijui ulikuwa unafikiria nini, but that's not right as a human being, as a child of your age, 17 and below, to think like something. Hadi kuna watu wako 18 high school, but you think like us.
Ndio tu mpewe leave, eh? Ndio tu muende midterm, early midterm.
Ndo tufunge shule, ndo tuende tukakae na wazazi. Wacha nikwambie, utakaa hiyo home uchoke.
Good. So get that into your brain, okay? Into your brilliant brains. Because you guys are brilliant.
Now, when you are home, now right now you guys are home. What do you guys do at home? Mko mnataka kuja home. Now you are at home.
Tuongeeni ukweli.
Ni nini mnafanya?
Tunaongea ukweli, si ndio? Tuna watch movie,
Eh,
tuna dance.
aha.
Okay, kusoma kidogo.
Kwa umbali.
Sana.
Eh.
Ile tu ya eh?
Umefungua tangu mrudi? Umefungua kitabu tangu mrudi?
Twice.
Okay. At least umejaribu. So, hii kuchoma shule yote ndio mkuje mwatch movie.
Unajua, bedhe mimi naonanga ni kama wase wengi si eti wanachomanga shule juu ya movie. Wanachomanga shule because they think that them staying at home is better than staying at school.
Okay.
Juu first of all, tuingie kwa chakula. Food at school mafuta taa. Food at home salad. Wewe unaweza chagua gani? Salad, si ndio? Haya, let's go to learning process.
So mnaekewa mafuta taa kwa food.
At home, high school. High school inaeka mafuta taa. Hadi by the way, nishai
Mi najua walikuwa wanaweka magadi.
mi niliona mafuta taa.
Uliona?
Niliona hivi. Mpaka nikikula samosa.
Wakieka.
Ile masaa nilikuwa nakula, hiyo mafuta ikimwagika ina turn white tu.
So mnakula samosa shule.
Eh.
Wow. Sisi unajua tulikuwa tunakula nini? Eh?
Nini?
Githeri from Monday to Friday. Na ilikuwa program, si ati ilikuwa ati ni ilikuwa program ya that specific school. Ilikuwa program ilikuwa inaitwa Njaa Marufuku.
Ah, marufuku.
Huwezi elewa. So nothing much that you're doing at home, yet you guys want to come home, which is good. You have to take time away from books actually and do other stuffs and do your hobbies, eh?
Yes.
But what are the challenges that you guys are going through? Nyika vijana as teenagers. Kuna zile challenges mnapitia mkiwa home ama mkiwa shule.
Labda tutafute mtu amepitia challenges.
Au hujaipitia?
Mimi nadhani ni wa challenge. Hey, challenge hapana.
Na sorry. Na kuna hizi ma I don't know, you guys are nowadays in relationships here and there.
Yeah. Yeah. Relationships. Relationship it's a good thing
Is a thing, eh? For your age.
for teens.
What are you guys doing in these relationships?
Okay. First we have to understand.
Yeah, I want to understand.
Yes. You as parents also, I need you to understand.
Yes.
In whatever we are doing right now, if you haven't taught your children well about relationship management, it will be a problem for them. Like me, hey, shout out to my mom. Man, me, I was taught that in relationships, it's not about that you go to bed, you are getting it. Bed.
Yeah, I'm coming there, huh? I'm coming there.
Yeah, it's not about you go to bed. You can also assist each other in studies.
You know what? Where?
Studies. But then unajua kuna watu husaidiana.
So you look for a girlfriend for studies. Eh?
Okay, girlfriend.
Okay, do you have one?
Yes, me I have. Me I won't be shy to say I have.
Okay. So you have her for the purposes of studies.
Of studies, of how, but they not only studies, but they even emotional stuffs.
What emotional stuffs?
Tulia. Tulia. Emotional stuff. Wacha nikwambie, but they pia nyinyi wazazi mnanielewa. Kuna watu wengi sahii wanashikwa na depression. Hadi nyinyi mnajua.
Oops.
Wazazi, watu wengi wanashikwa na depression.
Unakaa wapi? Unakaa Tala. Depression achia watu wa nini?
Ah ah.
Wa Karen.
No.
Okay, endelee.
Where I live is like Karen.
Okay.
So, yeah. There are kids wanashikwa na depression. Na unaonanga wengi wanakuanga like me. Mi siwezi kuja kwa mama yangu ama kwa anybody that is older nianze kuongelea shida zangu. I will look for a main friend that I have, I talk to.
You know Dan, one thing that I asked you, hizi mashida ni gani? Na uliniambia hauna.